411 za dunia, hii itakustaajabisha.
Ladies and gentlemen, nataka nikupeleke Nigeria. Nigeria kwamba kuna jogoo ambaye amehukumiwa na mahakama kuchinjwa kisa anawika na anapigia watu wengine kelele wakati wanalala. Mlalamishi wa kwanza ambaye alileta tukio hilo mahakamani anajulikana kama Yusuf Mohamed, ambaye alikuwa amelalamika kwamba ananyimwa haki zake za kutulia, kulala na kuenjoy usingizi wake kisa jirani wake kanunua jogoo, na anamwambia kwamba jogoo huyo alikuwa anawika mara kwa mara mida asubuhi kama vipi ashawika, kitu ambacho huyu mshikaji alihisi kabisa kwamba ananyang'anywa ama ananyimwa haki yake ya kuweza kuenjoy usingizi, akapeleka kesi mahakamani bwana. Ni mji fulani kule Kano, state fulani inajulikana kama Kano kule Nigeria. Sasa baada ya mahakama kusikiliza kesi ya bwana Yusuf kwa makini kabisa, jamaa ambaye alikuwepo ndio muhusika, mmiliki wa jogoo huyo ambaye anajulikana kama Isihaku Shuaib, aliamrisha kwamba amchinje jogoo huyo mara moja, lakini Shuaib akaomba mahakama imruhusu kidogo, maana alikuwa amekusudia kuchinja huyo jogoo wake siku ya Ijumaa Kuu. I think ilikuwa ni hii Pasaka. Sasa akasema kwamba apewe muda, ikifika Ijumaa Kuu leo, bana, jogoo wa watu maskini anakwenda kupigwa kisu kwa amri ya mahakama kule Kano, Nigeria. Imekustaajabisha? Chukua hiyo, baki nayo.